Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 15 Septemba. Wazo letu, unapokuwa na msongo wa mawazo uhalisia ni tiba. Unapokuwa na msongo wa mawazo uhalisia ni tiba. Somo linalotuongoza linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 15 mstari wa 17 hadi wa 18. Akajifikiria akasema, vibarua wangapi wa baba yangu wana chakula tele, nami nakufa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu. Ndugu msikilizaji, ngamia na mtoto wake walikuwa wakizungumza siku moja. Mtoto wa ngamia aliuliza, "Mama, kwa nini tuna miguu yenye vidole vikubwa vitatu?" Mama yake alijibu, ili kutusaidia kutembea kupitia kwenye mchanga mororo wa jangwani bila kuzama. Mtoto wa ngamia aliuliza, kwa nini tuna kope nzito na ndefu? Mama alijibu, ili kuzuia mchanga usiingie machoni. Mtoto wa ngamia alishangaa, kila kitu tulichonacho kinatusaidia kuishi jangwani, kwa nini tupo kwenye bustani ya wanyama? Ndugu msikilizaji, mtoto wa ngamia alikuwa anaangalia uhalisia. Mwana mpotevu katika Injili kama mtoto wa ngamia aliangalia uhalisia. Hakuwa na kazi, hakuwa na nyumba, hakuwa na marafiki, hakuwa na pesa, palikuwepo njaa nchini na njaa moyoni. Mtakatifu Ambrose alisema alirudi kwa nafsi yake kiukweli, kwa sababu aliondoka kutoka nafsi yake. Yeye anayerudi kwa Mungu anajirudisha kwa nafsi yake, na yule anayetoka kwa Kristu anajikataa. Mwisho wa kunukuu. Mwanampotevu alichukua hatua. Kwanza alitambua hali aliyomo, hakuwa na kanusho. Pili ni kufanya uamuzi wa kurudi kwa baba yake yeye mwenyewe. Hakuna anayekunywa dawa kwa niaba ya mgonjwa. Tatu ni kurudi. Mtakatifu Yohane Chrysostom alisema tufanye hivyo tusichoshwe na urefu wa safari. Kama tuna nia, kurudi kutakuwa kwepesi na ni rahisi. Nne ni kutubu. Ingawa Mungu anajua yote, anangoja sauti ya kutubu kwako. Hatua ya tano ni upatanisho. Hatua ya sita ni kuvishwa nguo. Joo ni alama ya hadhi, pete ni alama ya mamlaka, viatu vinaashiria uhuru. Hatua ya saba ni kusherekea. Kuna ambao wakitenda dhambi wanaificha au wanajificha, wengine wanakuwa na visingizio, wengine wanairudia tena, wengine wanaipa majina mbadala, wengine wanaraumu. Wanaoangalia uhalisia wanatubu. Tutafakari na kujioji. Je, upo ambapo unapaswa kuwa? Jambo gani linakuzuia usiruke kutoka ulipo na kwenda unapostahili kuwa? Hadhi ya ngamia na mtoto wake vinakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, nisaidie niangalie ukweli wa mambo na uhalisia, nichukue hatua stahiki. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa na Padre Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari unapokuwa na msongo wa mawazo, uhalisia ni tiba. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba, duka la vitabu RC Catholic Bookshop Musoma, Catholic Bookshop Msimbazi Center Dar es Salaam, Catholic Bookshop Moshi. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu kupitia tovuti www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.